Lakini unajua kabisa wewe ni mume wa rafiki yangu. Mimi naogopa kuilea hii mimba. Je, siku moja akija kugundua, wewe unategemea nini? Mimi naogopa sana kwa kweli. Inabidi tu mimba niitoe. Utanisamee. Nipo chini ya miguu yako Alice. Tafadhali naomba usitoe mimba yangu. Namhitaji huyu mtoto kuliko kitu chochote kile. Alice mwenyewe unajua jinsi gani natamani kuitwa baba. Tafadhali naomba, nitakufanyia chochote kile. Hii ni hatari kwangu. Mimi naogopa, nitamwangaliaje rafiki yangu usoni? Kwa kweli naogopa sana. Siku akija kuligundua hili itakuwaje? Yaani nashindwa kabisa, nikusaidieje? Hatuweza kugundua kabisa, niamini mimi. Hawezi kugundua. Mimi nitakufanyia chochote unachokitaka. Nitakujengea nyumba kwa ajili yako wewe na mwanangu. Na hatojua, na nitaendelea kukupenda milele Alice, tafadhali. Naomba. Kwa kweli unanitia katika wakati mgumu sana. Yaani mimi naogopa. Usiogope mpenzi. Nipo kwa ajili yako. Wewe umeshakuwa mama wa mtoto wangu aliyeko tumboni ujue. Tafadhali naomba nitunzie mwanangu. Namhitaji sana. Kwa kweli leo siwezi kukujibu chochote. Naomba unipe muda. Mke wangu, leo usipike jioni, tunatoka auti kwa ajili ya kwenda kufurahi. He, mume wangu, mbona unafurahi hivyo leo? Au timu yako pendwa imefunga nini? Umejuaje mke wangu? Yaani leo nina furaha sana. Mimi ni nani nikatae mume wangu? Nilikuwa nasubiria kwa muda mrefu nyumba yetu iwe na amani kama hivi. Yaani nimekumbuka mwanzo wakati tunaoana, tulikuwa tunapendana wenyewe. Sijui shetani gani aliingia hapa katikati. Usijali mke wangu, mimi nakupenda sana ujue. Shoga yangu, leo umewahi? Kulikoni? Maana jana hukutokea huku kabisa yani. Mbona nawaigi bwana, sema tu sijisikii vizuri. Ehe, niambie. Alafu nilisahau kukuuliza, mambo yaliendaje? Maana mara ya mwisho nakumbuka uliniambia kwamba umeita wazazi kwa ajili ya usuluhishi. Rafiki yangu, mambo yalienda vizuri sana. Yaani sasa hivi tuna amani. Nahisi ndoa yangu inaenda kufufuka upya. Nilikuwa nimekata tamaa rafiki yangu. Yaani kama sio wewe kunipa ushauri na kunishika mkono, sijui ingekuwaje. Unajua nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Yaani saizi huwezi amini, mume wangu amebadilika. Kama jana tu ameniambia kwamba tutoke out. Tumetoka, tumeenjoy kama ni nini, kama vile ndo kwanza tumeoana. Sasa hivi hata nikumbushi kumbushi tena mara kwa mara, mara wewe mbona ushiki ujauzito sijui nini. Yaani nina amani kwa kweli. Nikipika chakula nakifurahia. Nikilala naye anaenjoy kuwa na mimi. Mara ya kwanza alikuwa anasema mara wewe unanuka. Yaani kwa kweli John amejua kubadilika. Kwa kweli kile kikao kimesaidia sana. Na ushauri wako pia rafiki yangu. Nilikwambia mimi. Sasa sijui kwa nini ulikuwa unakata tamaa. Yaani wewe ona sasa. Sasa hivi mna amani wenyewe. Oh. Wewe bado unaumwa eh? Mbona kama unataka kutapika? Kwa kweli sijisikii vizuri kivile. Yaani bado nina kichefuchefu. We, au tayari nini? Umejaribu kupima mimba kweli wewe? Maana una dalili zote za mimba. Rafiki yangu, usiniambie kama una mimba. Yaani wewe acha tu kujichanganya huko. Yaani nahisi nimejichanganya basi tu. Yaani acha tu. Nini na wewe? Nimeshajichanganya mwenzako. Yaani sijapima lakini naona kabisa mimi ni mjamzito. Rafiki Yangu, hongera jamani. Wewe sasa unalia nini? Sio kwamba nalia Alice, nalia kwa furaha. Hongera sana rafiki yangu, yani natamani hata ningekuwa wewe. Yani hongera sana, hata sijui nifanyeje. Yani ungejua basi tu. Yani nakwambiaje, mimi nishajichanganya. Mimi bwana nataka niitoe. Nini? Wewe usije ukasubutu kurudia tena kusema hayo maneno. Alice, utoe mimba kwa nini? Hivi unajua mimba ni baraka. Alice, hebu niangalie mimi. Nipo kwenye ndoa mwaka wa pili sasa. Sijui hata kujisikia hicho kichefuchefu cha bahati mbaya. Yaani wewe rafiki yangu, hata kama unapitia magumu kiasi gani, usije ukathubutu kuitoa hiyo mimba. Hebu zaa bwana. Kwani unaogopa nini? Kama sasa hivi biashara yetu imeanza kufanya vizuri, utamlea tu mwanao. Hata kama mwanaume amekukataa. Alice, shida sio kulea. Shida ni kwamba nimejichanganya kwa mwanaume ambaye nilikuwa simtaki. Si unajua tena. Yaani hata nikikwambia utanicheka. Oh, sio mimi rafiki yangu. Unanijua vizuri, mimi sinaga tabia ya kumjaji mtu. Niambie tu. Mimba ni ya yule dereva bodaboda anayekujaga kunichukua hapa kila siku. Huwezi amini, nilitoka naye tu mara moja, si unajua tena. Eti saizi naona dalili zote za mimba. Yaani sijui hata nitamwambia nini mchumba wangu. Hata kama Alice, Mungu ana mpango. Weza yule bodaboda ana mke, lakini yani hata sijui nijichanganyaje. Alice, Mungu anajua sababu ya wewe kubeba hicho kiumbe tumboni. Nimeshakutolea mfano, niangalie mimi. Nimeolewa, nipo kwenye ndoa yangu. Mimi ni binti mlokole, namuomba Mungu kila siku. Lakini sijui hata kutema mate kwa bahati mbaya. Mzaa, huyo mtoto ana mpango. Yaani wewe mwangalie tu mtoto sasa hivi. Achana na hayo yote, hizo ni dhambi zako, lakini mtoto usimguse shoga yangu. Wewe zaa. Yaani ungejua tu nilivyokufurahia. Sijui, yani nimekufurahia rafiki yangu. Mzaa bwana. Yaani nimeharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Kwenda kuzaa na huyo bodaboda. Unajua mimi basi tu. Yaani bado najifikiria kwa kweli. Naomba tu uniache peke yangu. Hata kama bwana, leo inabidi ulale hapa. Wewe mimi na hali yangu usili chochote. Yaani hata maji yenyewe sinywi, afu unataka kuniacha peke yangu. Wewe utajua utakavyofanya bwana, leo inabidi tu ulale hapa. Mimi naogopa afu naumwa sana ujue. Je, nikizidiwa usiku? Alice, unajua kabisa nimetoka kupatana na mke wangu siku sio nyingi. Kwa hiyo tafadhali ongea tu na yule bodaboda atakuja kukuchukua kama ukizidiwa. Umeanza. Wewe si ndio uliniambia kwamba niweke hii mimba? Ona sasa. Hauwezi sasa kuwa karibu na mtoto wako. Unataka kuitwa baba, unafikiri ni rahisi hivyo? Ah, mimi nimechoka bwana, utajua cha kufanya. Nakuomba mpenzi wangu, naomba unielewe. Mimi ndio mambo nilikuwa siyataki. Yaani nilikuwa siyataki kabisa. Mimi nilikuwa siyataki ya mambo. Ona sasa. Mume wangu, leo tena umechelewa. My love, nilikuwa kwenye mpira. Ungeniambia lakini, na sio kuniacha na wasiwasi kama hivi. Nisamee mimi mke wangu. Mke wangu, leo hauendi kazini? Nimeamka najisikia vibaya sana. Pole, kajiandae basi uende hospitali.
Ina maana unipeleke mume wangu?
Sawa, nitakupeleka.